Stanza, hivi ni kwa nini hutaki kunielewa? Au unafikiria kwamba mimi ni malaya? Hapana, ni kwa sababu tu nakupenda. Naomba unielewe na wala usinifikirie vibaya.
Kilichopelekea mimi kuweka ngumu kuwa na wewe ni kwa sababu mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mwanga umeingia gizani, nawaza ni wapi pa kutokea, natamani utokee muujiza, japo na mimi unikubalie.
Vipi vipi?
Poa, mambo?
Safi.
Mzima.
Mi mzima.
Naona natoka kazini.
Natoka jobu.
Oh, pole na kazi.
Mm. Asante. Vipi wewe?
Ah, mimi nimetoka kitambo.
Mm.
Samahani,
Ndio.
kuna kitu nahitaji kujua.
Kitu gani?
Hivi unaweza ukaishi na mtu mwenye maambukizi ya ukimwi?
Yeah. Unaweza ukaishi na mtu ambaye ana maambukizi ya ukimwi na wewe usiathirike. Cha msingi na wewe inatakiwa kupima ili tufahamu kama na wewe una maambukizi. Halafu kingine kikubwa, nyie mkiwa mmeelewana.
Oh, niko tayari. Nitafanya hivyo. Stanza, nimekubali kuishi na wewe bila kujali una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mwonekano wangu haukuwa chaguo sahihi kwa kila mwanamke, kitu ambacho kilipelekea mimi kuyachukia mapenzi. Kweli wewe ni mwanamke mwenye upendo wa dhati. Naomba nikwambie kitu usichokijua.
Stanza, nishakwambia mimi sio type yako.
Sada, nipo tayari kufanya chochote kile utakachokitaka, ili mradi tu nikupate. Mimi sio mwathirika wa virusi vya ukimwi, yaani sina maambukizi ya ukimwi. Nimekubali ombi lako.
Kila kitu minaona sawa, katika mapenzi naona sawa, kwa huyu wa sasa nitakufa naye, nitang'ang'ana mpaka mwisho. Kila kitu minaona sawa, katika mapenzi naona sawa, kwa huyu wa sasa nitakufa naye, nitang'ang'ana mpaka mwisho.